Tena ni chama gani ilani zake zinatekelezwa tena kwa kishindo? Ilani ya maendeleo, kujali wanyonge, kutetea haki, kuleta umoja, kudumisha amani, kuishi kwa upendo. Taifa limekuwa moja.
Mwenyekiti, kwenye kikao hiki hatuna waalikwa, maana ni kikao chetu cha kikanuni, kikao cha kikatiba ambacho tunajadili mustakabali wa chama chetu CCM oye. Kwa hiyo ni kikao cha kikanuni kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ibara ya 75, lakini ibara ya 76 imeeleza kazi za halmashauri kuu ikiwa ni pamoja na kusimamia mwenendo wa siasa, kusimamia maelekezo ya ngazi za juu na kuyashusha ngazi za chini. Kwa hiyo hiki ni kikao halali ambacho kimetamkwa kwa mujibu wa katiba. Niwakaribishe sana kwenye hichi kikao. Kwa hiyo chama wa jumuiya umegawanyika katika makundi sita yafuatayo. Kwanza, kundi la kwanza ni uingizaji wa wanachama na usajili kwenye mfumo wa TEHAMA, lakini ulipaji wa ada, ufanyikaji wa vikao, ujenzi wa ofisi za chama, uchumi kwa maana uboreshaji na uanzishaji wa miradi mipya, ziara mbalimbali za viongozi. Uhai wa chama katika eneo lolote katika wilaya yetu. Namba moja, uingizaji wa wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini pamoja na jumuiya zake ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wako tumeendelea na uingizaji wa wanachama wapya ili kuongeza mtaji wa chama hasa kwa ajili ya uchaguzi zijazo, kwa maana serikali ya mitaa, uchaguzi mkuu 25. Katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 30 Novemba 2023 tumeingiza wanachama wa CCM wapatao 5470, UWT 1900, wazazi wanachama 400, lakini umoja wa vijana wameingiza wanachama 1500. Jumla kwa kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeingiza wanachama 9270 wamejiunga na chama, lakini pia wamekuwa wanachama wa jumuiya. Hebu tupige makofi kwa mwaka mmoja. Na swala la usajili, ni lazima wanachama wetu wawe kwenye mfumo ili waweze kushiriki shughuli za chama, ikiwa ni pamoja na kulipa ada. Hawezi kulipa ada kama hajasajiliwa, lakini hataweza kushiriki uchaguzi kama hajasajiliwa. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, usajili wa wanachama katika mfumo wa TEHAMA, chama na jumuiya umeongezeka kwa kiwango kikubwa kama ifuatavyo. CCM wakati tunaingia madarakani, mwenyekiti, tulikuwa na wanachama 14,945 waliosajiliwa. Mpaka kufikia leo tuna wanachama 25,920 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unaingia madarakani ndani ya mwaka mmoja wanawake walikuwa wamesajiliwa 1698, mpaka kikao cha leo wamesajiliwa wanawake 2958. Makofi mengi kwa mwenyekiti na uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumuiya ya wazazi, wakati viongozi hawa pamoja na wewe wakiingia madarakani tulikuwa tuna wanachama waliosajiliwa 1693, lakini mpaka leo tumesajili wanachama 2492 jumuiya ya wazazi. Makofi mengi kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wakati unaingia madarakani kulikuwa na wanachama waliosajiliwa 752, lakini mpaka leo jumuiya ya vijana imesajili wanachama 1469. Hayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni ongezeko kubwa sana. Jumuiya zimepiga asilimia 50 kwa 50 katika usajili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa chama ni pamoja na ulipaji wa ada. Hawa wanachama waliosajiliwa nao tumeendelea kuhimiza ulipaji wa ada tukiwa na matukio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na siku ya mwanachama hai. Katika kipindi cha mwaka mmoja ulipaji wa ada umekuwa mkubwa kwa chama na jumuiya kama ifuatavyo, na hii ni hesabu za mwaka mmoja. Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM kwa mwaka mmoja kuanzia Novemba 22 mpaka Novemba 23 ada iliyolipwa ni 3,268,250 imekusanywa, lakini UWT wamekusanya 248,841. Vivyo hivyo wazazi wamekusanya 299,258.
Umoja wa Vijana ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wamekusanya shilingi 132,292. Kwa jumla ndani ya mwaka huu chama na jumuiya tumekusanya 3,948,641 zimekusanywa kwa kipindi cha mwaka mmoja wa utawala wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taarifa inavyojionyesha kwenye mafaili yetu.